Kenya tu wamoja. Kenya ni mimi, Kenya ni wewe. Kenya tu wamoja.
Kama unapenda Kenya piga makofi kidogo.
Walituonyesha.
Kisumu ni mojawapo magatuzi yaliyotambuliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani na Usalama wa Kitaifa na Tume ya Uwiano na Uadilifu wa Kitaifa kama kaunti ambazo kuna uwezekano mkubwa kukumbwa na vita, dhuluma na machafuko kuzuka baada ya uchaguzi mkuu. Na ikiwa zimesalia siku 15 tu ili Wakenya waelekee kwenye debe, ikiongozwa na mkurugenzi mkuu Bwana Victor Okioma, mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya unywaji pombe na dawa za kulevya imeongoza kampeni inayotambulika kama Sauti Yetu, ambayo ni jukwaa la vijana la kujikusanyika pamoja na kujadili maswala kuhusu uchaguzi wenye amani na utulivu.
Vita, furugu, kutoelewana, uhasama wa makabila, hizo ndio vitu ambazo zimeharibu nchi nyingi ambazo ziko kwa political turmoil Afrika na kwingine, hasa wakati tunapoingia msimu wa kupiga siasa na kuwachagua viongozi wetu. Nakumbuka 20078, nakumbuka vile tulipata shida kubwa kama nchi. Watu wetu waliumia, wengine wakapoteza maisha, wengine pia wakawa displaced, wakatoka sehemu walikuwa wamezoea kama ni kwao, wakarudishwa original traditional homes. Tukasema hizi ndio vitu tunataka kuavoid kwa sababu 50 plus years down in democracy journey, we have reached a point where we should have peaceful elections. Why should there be a problem when I choose to vote this way and not the way you want? Si unipe nafasi nifanye uamuzi wangu mimi binafsi. Hiyo ndio agenda kubwa imekuwa imetuleta hapa. When you see violence, at the center of it, we have what we call drug or alcohol. Hiyo ndio inakuanga at the center of all these things. Mtu wa kawaida hawezi kuambiwa kwenda upige mtu naenda ampige, lakini ukiwa umezivuta bangi zako ni rahisi sana kuchumulisha, hata kama wale ambao hawataki kupigwa, unaweza kupewa upige wote, kwa sababu ubongo wako hauko timamu.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Seme Bwana Joshua Ole Kimoni akimwakilisha kamishna wa Kisumu Bi Josephine Ouko ameomba vijana kuhubiri, kueneza na kuendeleza amani kabla, wakati wa na baada ya uchaguzi.
The youth of Kisumu County have displayed high level of discipline and high level of responsibility for the days that we have witnessed during the nominations of political of primaries. We want to ask our youth, kwa wakati wote muhubiri amani. Ukipiga kura unaenda ile kazi ulikuwa unafanya kila siku. Kwenda kwa polling station, kazi ya vote, come and take your pikipiki, go back and take your jembe, enda ingia duka yako ya M-Pesa, kinyozi yako, duka ya kuuza unga, kazi yoyote pamoja na saloon, kwenda fanya kazi hiyo.
Hali kadhalika, vijana wametoa wito kwa wenzao kudumisha amani kipindi hichi cha kampeni na wasije wakakubali kutumiwa kama vyombo vya kuvuruga utulivu wa nchi na wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali za uongozi.
Hii kitu yenye wameleta hapa ni kitu smart sana, sababu youth ndio mara nyingi huwa wanatumika kwa wakati wa siasa. So by bringing this, we always learn, eh? Tunapata vitu nyingi yenye labda tu kwa tunajua.
The last election of 2017, we as the people of Kondele, we were used. We were agent of violence. And we are doing violence with other people who are going to earn their income, and we are struggling. Right now, I'm from the prison.
We fail to recognize that your first sister or your first brother is the youth you see around you, regardless of where she's coming from, of the tribe. If you can know that this is my brother, somebody will never misuse you to go and maybe destroy his life. Kenya ni yangu na naipenda, si ndio? If we love Kenya and Kenya is mine, why should another leader come and And misuse me to destroy my county, which I love.
Nikiripotia HLCTV kutoka jijini Kisumu, mimi ni Emmanuel Juma.